Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru mkoani Arusha, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa amewataka wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla kumuunga mkono Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM Taifa kwa kupitishwa na mkutano mkuu maalum wa CCM kuwa mgombea urais mwaka 2025 pamoja na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Comrade Kennedy ameyasema hayo alipokuwa akitembea mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba kueleza kazi kubwa na maendeleo yaliyofanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha uongozi tangu mwaka 2021 katika sekta mbalimbali kama vile elimu, afya, miundombinu ikiwemo reli ya kisasa, bandari, demokrasia, michezo, utalii na kadhalika. Mwenezi CCM Meru amesema kuwa kutokana na maendeleo makubwa aliyoyafanya Rais Samia ndiyo yanapaswa kwa kila Mtanzania kumuunga mkono kuwa mgombea urais mwaka 2025, huku akivitaka vyama vya upinzani kujiandaa kushindwa kwenye uchaguzi huo.
Tumebahatika kukutana na mjasiriamali mmoja hapa. Tunaona anaitwa Soda. Hebu sogea kwa hapa mama.
Anaitwa nani pia?
Hebu nitambulishe kwanza na wewe unaitwa nani na kofia yako nzuri ya karibu sana. Uko live, uko live.
Uko live, alafu mkubwa leta Pepsi zote.
Jina lako unaitwa nani? Najua unapenda Pepsi. Pepsi ndio unaipenda.
Alafu na wengine hawapendi na hiyo
Ndio.
Hebu niambie jina lako unaitwa nani?
leta Pepsi, hakuna shida.
Jina langu kwa jina la biashara naitwa Shangazi.
Yaani wewe unapenda unataka ukiongea kufanyiwa hivi haya.
Bado
Una jina lako unaitwa nani?
Ina maguli kabisa.
Ili aweze kuongea vizuri. Jina lako unaitwa nani? Maarufu kama Shangazi, si ndio?
Maarufu kama Shangazi biashara.
Shangazi, kazi yako kubwa ni nini hapa?
As well as known as Shangazi.
Sasa hivi nauza vinywaji,
Wewe ni mjasiriamali.
ndio.
Hebu leo ungekutana na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ungemwambia nini?
Ningemwambia tuwezeshe wamama.
Wamame. Je, unajua kuna mikopo pale halmashauri, ushakwenda kuchungulia kidogo?
Ninacho kikadi ni safi hapa.
Ah, kumbe uko vizuri.
Ndio.
Basi Mama Samia oye!
Oye, bi mkubwa ameshaingia.
Basi hamna shida. Mitano tena kwa mama.
Ni lini wanatoa? Maana mimi nina kadi tu hapo, niliambia niulize naulizia.
Nenda kesho pale kwa mkurugenzi, muulize, mwambie nimekutana na mwenezi wa wilaya, anasema tupewe mikopo, maisha kwa nini
Alafu
Endelee.
yaendelee. Haya ndio maelekezo ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.
Vijana wanapata mikopo.
Imeenda hiyo. Hii imeenda kabisa.
Tutakwenda hapa, tumekutana na dalali bingwa kabisa, dalali bingwa katika mtaa huu wa Makumila, Mr.
As well as known as Shayo.
Shayo. Yeye kazi yake kubwa anauza vitu used, lakini pia anakutafutia nyumba. Atafuti tu mke, lakini vitu vingine anatafuta nyumba na vitu vingine. Anaitwa Mr. Shayo. Mr. Shayo, hebu jieleze kidogo. Leo umekutana na katibu mwenezi wa CCM wa wilaya. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha CCM inashinda kwa kishindo kikubwa. Je, unatuhakikisha kwamba CCM itashinda?
Itashinda kishindo kikubwa sana. Bi mkubwa anaupiga mwingi.
Mama Samia ni hoe.
Ase bi mkubwa ni hoye sasa. Hoye hoye anaupiga.
Unamkubali?
Namkubali sana, apigwe hata miaka mingine 30 na tena. Yaani sio mitano, apigwe 30 huko mbele.
Awe rais wa milele.
Yeah.
Mmesikia haya ni mambo ya Arusha. Zamani Arusha kulikuwa kuna upinzani mkubwa, lakini umesikia watu wanasema mama apigwe hata kama 30 mbele, hata kama kwa sababu nchi imekuwa na amani.
Yaani hata kama inaendelea. Bi mkubwa anaupiga mwingi sana, anaupiga mwingi sana mimi.
Kwa kifupi, unaona mkoa wa Arusha unakwenda vizuri, na hapa mtaa wa Makumila zamani kulikuwa kuna vibaka wengi sana, lakini sasa hivi ile hali ya vibaka haipo tena, si ndio?
Mama, amani imetawala sana.
Imetawala.
Naona mnaweza
Tangia mama ameingia madarakani,
Ndio.
kufanya biashara zenu kwa amani pia.
asi amani iko vizuri sana, iko vizuri.
Iko vizuri. Leo unawaambia nini wananchi wa wilaya ya Meru ndani ya mkoa huu wa Arusha kwamba uko live, unawaambia nini kuhusiana na CCM?
Anawaambia kwamba yani isitokee mtu yoyote ambaye anapambana na chama kingine, kwa maana nimeona hiki chama cha CCM kusema kweli kwa umoja wao wanapopambana kusema kweli wanaupiga mwingi.
Ndio. Ndio.
Niwaambie tu watu wa hapa au watu wa maeneo haya asi wasiache CCM, kwa CCM
Ndio. Kwa hiyo unamaanisha kwamba sisi CCM tuna umoja. Wale wenzetu wanagombana.
Sita hapa.
au sio
Unakuta makamu na mwenyekiti wote wanagombania nafasi
Tano.
yani hakuna ushirikiano.
moja. Hakuna ushirikiano.
Ndio, saba.
Lakini sisi tumekuwa kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Basi kwa kifupi Mr.
Amesema ngapi?
Shah, nikushukuru na nikutakia siku njema.
Sita.
Hii ni Sauti ya Mwenezi TV online.
Sita. Wewe ni
Asante sana.
Nashukuru na kwako pia.
Maarufu kama Shangazi, si ndio?
Maarufu kama Shangazi biashara.
Shangazi, kazi yako kubwa ni nini hapa?
Sasa hivi nauza vinywaji,
As well as known as Shangazi.
Wewe ni mjasiriamali.
ndio.
Hebu leo ungekutana na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ungemwambia nini?
Ningemwambia tuwezeshe wamama.
Wamame. Je, unajua kuna mikopo pale halmashauri, ushakwenda kuchungulia kidogo?
Ninacho kikadi ni safi hapa.
Ah, kumbe uko vizuri.
Ndio.
Basi Mama Samia oye!
Oye, bi mkubwa ameshaingia.
Basi hamna shida. Mitano tena kwa mama.
Ni lini wanatoa? Maana mimi nina kadi tu hapo, niliambia niulize naulizia.
Nenda kesho pale kwa mkurugenzi, muulize, mwambie nimekutana na mwenezi wa wilaya, anasema tupewe mikopo, maisha kwa nini yaendelee.
Yaendelee.
Haya ndio maelekezo ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.
Vijana wanapata Imeenda hiyo. Hii imeenda kabisa.
Tutakwenda hapa, tumekutana na dalali bingwa kabisa, dalali bingwa katika mtaa huu wa Makumila, Mr.
As well as known as Shayo.
Shayo. Yeye kazi yake kubwa anauza vitu used, lakini pia anakutafutia nyumba. Atafuti tu mke, lakini vitu vingine anatafuta nyumba na vitu vingine. Anaitwa Mr. Shayo. Mr. Shayo, hebu jieleze kidogo. Leo umekutana na katibu mwenezi wa CCM wa wilaya. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha CCM inashinda kwa kishindo kikubwa. Je, unatuhakikisha kwamba CCM itashinda?
Itashinda kishindo kikubwa sana. Bi mkubwa anaupiga mwingi.
Mama Samia ni hoe.
Ase bi mkubwa ni hoye sana. Hoye hoye anaupiga.
Unamkubali?
Namkubali sana, apigwe hata miaka mingine 30 na tatu. Yaani sio mitano, apigwe 30 huko mbele.
Awe rais wa milele.
Yeah.
Mmesikia haya ni mambo ya Arusha. Zamani Arusha kulikuwa kuna upinzani mkubwa, lakini umesikia watu wanasema mama apigwe hata kama 30 mbele, hata kama kwa sababu nchi imekuwa na amani.
Yaani hata kama inaendelea. Bi mkubwa anaupiga mwingi sana, anaupiga mwingi sana bi mkubwa.
Kwa kifupi, unaona mkoa wa Arusha unakwenda vizuri, na hapa mtaa wa Makumila kwa zamani kulikuwa kuna vibaka wengi sana, lakini sasa hivi ile hali ya vibaka haipo tena, si ndio?
Naona amani imetawala sana.
Imetawala.
Tangia wao wameingia madarakani, asi
Ndio.
Tena kwa amani tu.
amani iko vizuri sana, iko vizuri.
Iko vizuri. Leo unawaambia nini wananchi wa wilaya ya Meru ndani ya mkoa huu wa Arusha kwamba uko live, unawaambia nini kuhusiana na CCM?
Anawaambia kwamba yani isitokee mtu yoyote ambaye anapambana na chama kingine, kwa maana nimeona hiki chama cha CCM kusema kweli kwa umoja wao wanapopambana kusema kweli wanaupiga mwingi.
Ndio.
Niwaambie tu watu wa hapa au watu wa maeneo haya asije wasiache CCM, kwa CCM
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sisi CCM tuna umoja. Wale wenzetu wanagombana.
au sio
Unakuta makamu na mwenyekiti wote wanagombania nafasi moja.
yani hakuna ushirikiano.
Hakuna ushirikiano. Lakini sisi tumekuwa kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Basi kwa kifupi, Mr. Shah, nikushukuru na nikutakia siku njema. Hii ni Sauti ya Mwenezi TV online. Asante sana.
Nashukuru na kwako.
Haya. Tunashusha mwavuli sasa.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.